Hello, hi, hello. Umeshindwa. Naomba wapige makofi makubwa sana waandaji wa hili tukio. Naomba wapige makofi makubwa sana. Nitazungumza kuhusu kitu muhimu sana. Wanafunzi wengi sana wanapata shida kwenye hilo. Kughairisha mambo. Wangapi hapa sisi ni waghairishi? Naona bora nisimame hapa ili muweze kuniona na mimi pia niweze kuwaona. Hiyo mic bwana kidogo inanipa sumbufu kidogo, naomba uirekebishe, labda uongeze sauti kidogo. Makofi makubwa kwa ajili ya DJ. Okay, wangapi hapa sisi ni waghairishi? Nyosha mkono. Mnafahamu maana ya ghairishi eh? Ghairishi ni watu ambao wanaitwa Mr. and Mrs. Tomorrow. Yaani ukiwaambia kesho ni mtihani, nitasoma usiku. Utaanza lini kufanyia kazi ndoto yako? Kesho. Kuna semina utaenda? Hapana, siku nyingine. Hawa ni watu wanaitwa waghairishaji. Sawa eh? Sasa leo tutajifunza vipi tunaweza kushinda tabia ya kughairisha mambo. Sawa eh? Halo? Vipi? Mnanisikiliza eh? Sawa. Kuna wakati walichukuliwa kama wazee wengi walikuwa na umri ya zaidi ya miaka 95. Ngapi? 95. Waliulizwa, je, ni kitu gani ambacho mnajutia katika maisha? Jibu lao lilikuwa linafanana sana wote. Walisema kwamba tunajutia kwamba tulighairisha mambo mengi sana katika maisha yetu. Halo? Tulighairisha mambo mengi sana katika maisha yetu. Tungezifanya hizi vitu vingi leo tungepata mafanikio, tungekuwa na furaha. Mark Twain, wangapi watu tunamfahamu Mark Twain? Mark Twain. Mark Twain ni mwandishi mashuhuri sana. Anasema miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo haukuyafanya kuliko yale ambayo uliyofanya. Unajua watu wengi sana wana hofu kwamba mimi sitafanya hiyo kazi kwa sababu naogopa. Hapana, fanya, anza leo. Anza kufanyia kazi ndoto yako. Sawa eh? Naomba wote tuwe pamoja, tupo pamoja eh? Mimi pia ni mwalimu, kwa hiyo na tabia hiyo ya kuuliza maswali swali kidogo. Kwa hiyo tupo pamoja? Ndio sio? Hapana bwana, hivyo sio sawa. Yaani nimechoka kweli. Naona kuna wanafunzi wengi, kwa hiyo mpo pamoja? Alright, sawa, nimewasikiliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuna aina kuu 5 za waghairishaji. Kuna ngapi? 5 procrastinators. Sawa. Wa kwanza, aina ya kwanza, wapenda mzuka, thrill seeker. Yaani hawa ni waghairishaji kwa sababu wana furaha ya kuwa waghairishaji. Umewahi kusikia kuna mtu anasema mimi ni mtaalamu wa kufanya kazi zangu katika dakika za mwisho? Kuna watu wanapenda kuwa waghairishaji. Yaani wana uwezo wa kusoma kwa ajili ya mtihani ila hawataki kusoma. No excuses. Wao ila wanapenda ile hali kwamba mimi nitasubiri mpaka siku ifike yenyewe, usiku tena ndo nifanye kazi. Okay? Thrill seeker, wapenda mzuka. Aina ya pili, wanaoendeshwa na maoni ya watu, wana hofu. Wapo katika mahusiano, wanajua lazima watoke katika yale mahusiano, ila wanaogopa watu watasemaje. Wanajua itabidi waanze kufanya biashara, wana wazo la kibiashara, lakini pengine utakuta kuna marafiki wanasema, Thomas, wewe utaanza biashara? Haiwezekani. Hapana, hawa ni watu walioletwa kukukatisha tamaa. Kwa hiyo unaghairisha kwa sababu una hofu. Aina ya tatu, Wanaogopa kulipia gharama ya maamuzi yao. Wana wazo lakini wanaogopa kulipia gharama. Unajua kuna wanafunzi hodari sana, wanaweza kufanikiwa katika mitihani, ila wanaogopa kusoma. Wanasema bora niende kuangalia movie, nitumie Netflix au nitumie simu niongee na rafiki zangu kuliko kusoma. Wanaogopa kulipia gharama. Kuna wengine wanataka kuingia katika uwekezaji. Wangapi hapa tunataka kuingia kwenye uwekezaji? Nadhani wote lazima tuwe wawekezaji hapa, kwa sababu ukitaka kupata mafanikio ya kifedha lazima uwe mwekezaji, lazima uwe investor. Sema na mimi nitakuwa investor. Watu wa nyuma, sema nitakuwa investor. Sasa wote tuseme kwa pamoja, nitakuwa mwekezaji mkubwa Tanzania. Okay? Kwa hiyo aina ya tatu, wanaogopa kulipia gharama, kwa hiyo wanaghairisha. Aina ya nne, wanaosubiri ukamilifu wa jambo. Umewahi kuwakuta watu wanaoitwa perfectionist? Yaani kila kitu lazima kiwe sahihi. Hawataki kuanza na kile walichonacho, wanasubiri ngoja ngoja uchumi kidogo uwe sawa, ngoja maamuzi ibadilike kidogo, alafu nitaanza. Wanaogopa kuanza, wanasubiri kila kitu kiwe perfect, mazingira iwe sawa kabisa, alafu waanze. Hawa ni aina ya halo. Aina ya nne ni nani? Perfectionist, wanaoogopa kuanza. Aina ya tano, wanaojirundikia mambo mengi pasipokuwa na umuhimu. Kuna watu mara nyingi sana utawakuta, nipo bize, nipo bize sana. Kaka, upo bize katika nini? Huoni kabisa matokeo kwenye maisha yao, ila wapo bize. Wapo bize na nini? Kila harusi lazima wepo, kila tukio lazima wepo, hata kama haiwahusu. Hawa ni aina ya tano. Kutwa wako bize, lakini katika mambo ambayo haiwahusu. Kwa hiyo leo tutajifunza mbinu au jinsi ya kushinda hiyo tabia ya kughairisha mambo. Sawa eh? Tupo pamoja? Haya, ya kwanza, how to overcome procrastination. Number one, weka vipaumbele kila siku. Set your priorities. Lazima ujue kesho nitafanya kazi hiyo kwa muda fulani huo, zika kidogo. Halo. Nitafanya kazi kwa muda fulani, alafu nitapumzika kidogo, alafu nitaenda huku sehemu fulani, nitaenda kuzungumza na kiongozi, alafu nitarudi nyumbani. Basi lazima. Pemberton ni mwanzilishi wa Coca-Cola sana kutafuta kemikali. Hali kadhalika alipata wazo la kutengeneza kinywaji cha kuburudisha. Unajua mara nyingi sana hata MC mkichoka mnafanyaje? Mnachukua Coca-Cola, mnakunywa, mnapata raha. Sawa eh? Kwa hiyo Coca-Cola mwanzilishi ni nani? Nani? John Pemberton. Sawa. Sasa mwaka wa kwanza alipata how much profit? Can you guess? Dola ngapi? Coca-Cola. Guess. Kidogo naomba sauti kidogo. Guess dola ngapi? Hello? Hakuna.
Ngoja, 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 ngoja nikusaidie. Madogo tu sijui au nikae huku. Yes. John alipata dola ngapi?
$5.
Da. I say Coca-Cola sio maskini hivyo, ila good try. Mwaka wa kwanza, guess, alitumia $70 kwenye matangazo. Sasa hebu jaribu Kufikiria alipata how much profit, ngapi? Kipato chake kilikuwa ngapi? Sema tu bwana, msiogope. Ngapi? Alipata $50. Coca-Cola $50. Walipata shida sana. Lakini hali kadhalika alimhaya mtu anaitwa Frank Robinson, wakatengeneza nembo, logo na pia kauli mbiu the pause that refreshes. Wakatangaza kila sehemu, walijaribu kutangaza kwenye events kama hizo, walienda kwenye events kama hizo, walitoa sponsorship, soda bure. Na hali kadhalika leo hii kila siku wanauza zaidi ya bilioni 1.5 chupa bilioni 1 zaidi. Kwa hiyo anza na kidogo ulicho nacho. This is the second point. Hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, unatakiwa uwe na uwezo wa kukabiliana na wakatisha tamaa. Hiyo ni point yangu ya tupo pamoja eh? Sawa. Unajua watu wengi sana wanafeli kwa sababu wana hofu ya watu wengine, wanaghairisha kwa sababu wana hofu. Unajua kuna utafiti mmoja unaonesha kwamba mtoto anafikisha umri wa miaka 5 huwa anakuwa amesha hapana mara 40,000 na ndio mara 5,000. Yaani katika ulimwengu, katika dunia kuna wakatisha tamaa zaidi kuliko watu ambao wanakupa hamasa. Sasa wewe inabidi uchuje, inabidi ujiambie kwamba hapana, hawa watu wananikatisha tamaa, ila mimi nitaendelea kufanya kazi yangu kwa bidii. Mimi nitaendelea kujiboresha. Namaliza kwa story moja kwa ruksa ya MC. Naomba tupige sana MC. OMC wote wawili hao naomba tuwapigie makofi makubwa sana.
Usione aibu, usione piga tu.
Sawa eh? Wa 2015 na 2016 kumetokea tukio la muhimu sana ulimwengu wa soka. 2015 kulikuwa na tukio gani katika ulimwengu wa soka kama mnakumbuka? What happened in football 2015? Katika dunia la soka, watu ambao wanafuatilia sana soka, kulikuwa kumetokea kitu, tukio lililoshtua ulimwengu. What was it? Hapo hatufuatilii mpira. Vipi?
Kulitokea tukio gani? Anayejua jamani? Tuko kwenye wanafunzi concert, kwa sisi ni wanafunzi wote. Anayejua mwaka 2015 kulitokea tukio gani la lililowahuzunisha wachezaji? Ngoja nimuulize brother hapa, mwaka 2015, je, Maradona ndo alikufa au kuna ndege ilianguka au kitu gani?
Sifahamu vizuri.
Okay, sawa, labda nitoe clue. Sawa. Nini, kuna mtu anajua au?
Nani? Kuna mtu anajua? Ila brother anawezekana. Kule ngoja niende.
Sasa mbona umekaa nyuma sana? Umekaa mbele.
Good morning, everybody.
Morning.
Tukio lilotokea mwaka 2015 ni ndege ya timu fulani vya Brazil ilidondoka.
Okay kaka, sasa dakika moja tusubiri. Sawa, ni kweli. Lakini kuna kitu kingine pia kimetokea. Ni labda clue. Ligi kuu ya Uingereza imetokea nini? 2015 na 2016. Kitu cha kushangaza haijawahi kutokea.
Leicester City walichukua ubingwa.
Naomba tumpigie makofi makubwa sana. Kaka unaitwaje?
Subiria, namleta. Sikajibu. Ngoja nimlete. Namleta. Alafu wale ambao mnachukua picha, naomba mchukue picha. Unajua ukijibu lazima upewe zawadi. Kaka mwenye vitabu, uje na vitabu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salmini Abdalla Sangoda, natokea Juhudi Secondary School, pia ni msanii, mwanamuziki. Kwa jina la usanii naitwa Sangodi.
Brother anaitwa Sango D. Andaliwa na mzee hapa karibu, unaweza mkampa na mkapata picha pamoja.
Hicho ni kitabu nilichoandika, naitwa The Art of Effective Public Speaking. Wangapi hapo tunataka kuwa public speakers? Kwa hiyo hicho ni kitabu unaweza mkukipata. Naomba ndugu yangu hapa, naomba tumpigie makofi makubwa sana.
Makofi jamani. Kufanikiwa kujishindia pangani kubwa kabisa, lakini sio pangani. Naweza kuendelea.
Sawa. Ranieri, kaka MC, labda nichukue mic yako nijaribu mic hiyo mic sasa. Hello, naona ile mic ilinichoka kidogo. Kocha wa Leicester City alikuwa Ranieri, na alikuwa kocha ambao watu wengi sana walisema ni kocha ambaye amefeli, hana ujuzi wa kupata ushindi. Jose Mourinho, wangapi hapa tunafahamu Jose Mourinho? Jose Mourinho alisema kwamba huyo kocha Ranieri amefeli sana na ameshazeka, hana mbinu ya kupata mafanikio katika soka. Lakini angalia imekuwaje. 2015, 2016, Ranieri kwenye ligi moja, Mourinho kwenye ligi moja. Nani kawa mshindi? Nani kawa mshindi? Kwenye maisha sio lazima utoe jibu, sio lazima useme hapana, Mourinho wewe ni mkatili, wewe sio mtu mzuri kabisa. Hapana. Onesha kwa mafanikio. Frank Sinatra anasema the best revenge is massive success. Kisasi kizuri kwa maadui zako ni kuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo usighairishe mambo. Anza kufanyia kazi ndoto yako. This procrastination, watu wengi sana wamepata shida sana katika maisha zao kwa sababu ya hiyo procrastination. Ijue jinsi ya kuishinda ughairishaji wa mambo. Asanteni sana, asanteni sana.
Makofi mengi mengi kwake. Makofi.
Okay. Kabla kuondoka, wangapi hapo tumejifunza kitu kutoka hotuba? Tumejifunza kidogo eh? Sawa eh? Wangapi hapa tutaendelea kughairisha? Hapana eh? Sawa bwana. Mimi naitwa Ejaz Bhaloo. Mimi ni mzungumzaji, nayo kampuni yangu EBI, na nimeenda katika sehemu nyingi sana ulimwengu kuzungumza, ikiwa Iraq, Iran, Lebanon, Kenya. Ukisikia sehemu ambazo kuna vita vita utanikuta pale. Hapana, naenda kuzungumza tu, naenda kuwapa hamasa watu kidogo. Na mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nakuwa nazo kongamano nyingi sana, seminars na kadhalika. Contact yangu iwa si wapi watu hivyo hivyo, lakini ila naona hapa wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu na naona wanafunzi wengi hapa ni wazuri. Kwa hiyo nitatoa contact yangu, mnaweza mkaiandika mkitaka kitu chochote, mkitaka vitabu vyangu, mkitaka kuwa kwenye seminar, offer, kuna offer. Kitabu changu ni 20,000. Ngapi? Wote hawa waliohudhuria katika semina hii bure.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi.
Lakini itabidi mni contact kwa sababu nilikuwa sijui watakuwa watu wangapi, sikujua idadi ya watu watakaofika. Kwa hiyo itabidi mni contact. Namba yangu ni 0687 0687 105 619, 0687 105 619, 0687 105 619. Pia mnaweza kunifuata kwenye Instagram @Ejazbhalloo, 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 EJAZBHALLOO. Makofi makubwa sana kwa waandaji wa hiyo event, makofi makubwa. Nawapenda pia sana MC, wamefanya kazi nzuri sana. Unajua watu wengi sana wanasahau the importance of a good MC. Naomba tuwapigie makofi makubwa MC. Asante sana.
Makofi mengi mengi kwa MC. Asante sana. Narudia kutaja namba yake ya simu ambayo ni 0687, ni Airtel hii 0687